Shukuru kwa kufanya kazi na wanamwanza. Nimekaa miezi 10 katika mkoa huu. Nawashukuru sana. Tumefanya kazi kubwa, lakini mafanikio tuliyoyapata si kwa sababu ya Amos Makalla, ni ushirikiano wa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nimemweleza mkuu wa mkoa kwamba wananchi wa Mwanza wanapenda maendeleo na ushirikiane nao katika kuyafikia hayo maendeleo. Nimepita mimi, huu ni mkoa wa 5 niliofanyia kazi. Nilianza mkoa wa Kilimanjaro, nikaenda Mbeya, Katavi, Dar es Salaam, Mwanza. Upendo wa wanamwanza ni wa hali ya juu sana kwa viongozi wao. Nawashukuru. Nimekuja kuwaaga, lakini sitoacha. Asubuhi nilikutana na waliokuja kunipokea, nikaambia niwatangulie nyie kuwaeleza, msiniache. Maana wengine wanaweza kusema ukipata unasahau wenzako. Nimewaambia akina Jamali, msiniache. Mimi ni sehemu ya wanamwanza. Jambo lenu lolote, milango iko wazi. Kwa hiyo mimi nimewawahi kabla nyie hamjaja na kauli useme bwana usije ukatusahau. Mimi nimewahi, msinisahau mie. Mimi ni mwenzenu. Kuna mambo mengi tumeyafanya na mengine yanahitaji msukumo. Mtakapokuwa mmekwama, mnahitaji, mimi niko tayari, nina historia na mkoa wa Mwanza.
Na maji yameishaanza, wako kwenye utaratibu wa mabomba, na soon nategemea Mheshimiwa Rais atakuja kufungua mradi ule mkubwa, ukitegemea Mwanza maji ni kitu muhimu sana. Lakini kama ulivyosema, timu ya mpira ulifanya mapinduzi makubwa sana kuiweka katika jiji Pamba Jiji, na imeendelea kufanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kukupongeza kwa kazi nzuri. Uwanja wa ndege ulikuwa una jengo la kawaida domestic, lakini kuja na mpango mzuri, ilikuwa itumike bilioni 4, ukaona hapana. Na kwa mapenzi mazuri na upendo mkubwa alionao Mheshimiwa Rais akatuongezea hizo hela na mkataba ulisainiwa, kufikia sasa uwanja hali ya kimataifa. Umeyasema ya meli, umesema ya reli, sisi tunakushukuru sana. Lakini kikubwa nachoweza kusema mimi kama rafiki yako na mtu wa karibu ambaye tulikuwa tunashauriana, tumeshukuru kwa wakati wote, wakati tunafanya na wewe kwenye kamati ya siasa kama mjumbe mwenzetu, na ili mkoa utulie, kamati ya siasa ikitulia iliyoongozwa na Mheshimiwa Smart Michael Lushinge, basi na mkoa na serikali inakuwa imetulia. Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri wakati tunashirikiana na wewe.
Tunakupongeza sana kwa uteuzi huu, lakini wakati huo huo tunasikitika kuondoka Mwanza. Bahati mbaya, unajua Mwanza tuna jambo letu. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa kubwa sana lilikuwa ni uwanja wa ndege, lakini jambo letu kubwa jingine la pili lilikuwa ni barabara za njia nne kutokea Mwanza Nyanguge kwenda hadi Ramadi. Unajua ndio sababu ya uwanja huu mkubwa wa kimataifa wa Mwanza kuja kufanyiwa upanuzi pale na kuwekewa majengo ya kisasa. Sasa tulihitaji barabara ya njia nne kwa ajili ya wageni watakaoshuka hapa kwenda Serengeti ili utufikishie kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tuna barabara ya njia nne kutokea Mwanza Usagara kwenda Busisi hadi Sengerema. Hili ni jambo ambalo usije ukalisahau kwa sababu unajua ni jambo lako kabisa na wewe ndio mwandaaji wa jambo hili. Lakini la tatu ni uwanja wetu wa mpira wa CCM Kirumba. Wanasema mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa wewe bahati nzuri ulikuwa unapigania uwanja huu uwe uwanja wa kimataifa wa CCM Kirumba, tuweze kupata nyasi bandia na taa na vyumba vya kubadilishia nguo vya kisasa, ili kwenye haya mashindano ya AFCON Mwanza na sisi tuweze kupata jambo hili, na sisi tuweze kupata uwanja huu uwe ni sehemu ya kuja kutengeneza uchumi wa mkoa wa Mwanza. Kwa hili jambo sasa najua unakwenda kule ukalifanyie kazi kwa ukubwa wake.
Leo ni siku yako ya ukabidhi ofisi kwa ndugu yetu Comrade Mtanda katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuongea na kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza. Lakini wana Mwanza, wana CCM wa mkoa wa Mwanza wakasema hapana, lazima waandae mapokezi. Wakati tunakuja kuongea na viongozi wa kamati ya siasa wakasema a, na sisi tunataka tukutane na mkuu wetu wa mkoa aliyekuwepo sasa, katibu mwenezi, ili tumsikie, maana tumemwona jana akitoa cheche kule Dar es Salaam, na sisi tukatamani sasa atoe cheche katika mkoa wetu wa Mwanza. Dhumuni la mkutano huu ni mapokezi ya wewe ya kukupongeza na kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa ndugu yangu Saidi Mtanda.